Karibu ongee na watu wa Kilifi.
Kilifi hoye! Kilifi hoye! Vijana mpo? Majenzi mpo? Vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wamama musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Asante sana. Mimi nitakuwa na mawili tu. Mwanzo, party leader, nikupongeze. Mimi ni mshenga, ndio nilitumwa kuja kutafuta dada na tumempata. Tumempata, hatujampata? Sasa party leader, nikupongeze kwa jambo moja. Nikikaa pale chini nimefikiria, kunao watu ambao wale ambao labda hawajui wanasema ati oh, sijui chama cha Wiper ni chama cha watu wa Ukambani. Mimi nimefika hapa party leader na nikaangalia kwa macho yangu na nikasema kweli wewe party leader unapenda watu wa pwani. Na sio kupenda kwa mdomo, ni kupenda kwa vitendo. Angalia sasa, Secretary General wa chama cha Wiper anaitwa Shakila Abdalla kutoka pale Lamu. Deputy Secretary General wa chama cha Wiper anaitwa Mheshimiwa Mwashako, huyu kutoka Taita Taveta. Deputy Party Leader wa chama cha Wiper anaitwa Aisha Jumwa kutoka Kilifi. Na yule mwingine Deputy Party Leader wa chama cha Wiper anaitwa Moha Handsome Boy kutoka Mombasa. Sasa jameni, hapo mmesikia Mkamba wapi nyinyi? Sasa nataka niwaambie watu wa Pwani, hiki chama ni chenyu, mtunze chama chenu. Sisi kutoka sehemu zingine za Kenya tutawasaidia kutunza chama, lakini chama ni chenyu. Sawa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Aisha Jumwa, hii safari unajua mahali ilianza na mahali imefika. Na mimi nikiwaza tu nikakumbuka, ukiona mamba ametoka ndani ya maji, ametoka nje, akakuja akakwambia mule ndani papa ni mgonjwa, usiulize swali, kwa sababu huyo mamba na papa wanaishi ndani ya maji na wanajuana. Wale ambao mnatashishi, sijui ati labda chama cha UDA akijaoza, akijakufa, akijaisha, basi nyinyi mumuulize Aisha Jumwa, kwa sababu yeye alikuwa pale ndani, ametoka na amesema kule ndani ni shida juu ya shida. Watu wa Kilifi niwaulize nikimalizia, nyinyi kwa roho moja mnampatiana Aisha Jumwa kwa chama cha Wiper Patriotic Front? Nataka nisikie sauti watu wa Kilifi, mnampatiana kwa roho safi? Tuende naye, tutembee na yeye. Huyu Kalonzo Musyoka akiwa president wa Kenya, naye Aisha Jumwa akuwe governor wa Kilifi. Hayo ndiyo maoni yenyu, hiyo ndiyo nia yenyu, hiyo ndiyo mipango yenyu. Mungu awabariki, asante.